Asanteni kwa kumsifu Bwana wa mabwana. Yaani Bwana anapenda hivyo. Kama kuna vitu Bwana anaenjoy katika ibada ni sifa za watu wake. Na ndio maana anasema atamiliki, atapatikana katikati ya sifa za watu wake. Na wakaribisheni, karibuni nyote mlio katika hekalu, yani leo mmekuja kweli, na wale wote ambao mnajiunga nasi kupitia kwa mitandao, ninawakaribisha sana katika ibada yetu ya pili. Na moja kwa moja ninataka tuingie katika neno la Bwana ili tukasikie Bwana ana yapi kwetu. Kilele cha ibada ni sauti yake Mungu. Maana tukikusanyika na tukose sauti bichi kutoka mbinguni, kusanyiko hilo litakuwa ni kusanyiko la wanadamu na linaweza kosa kuwa na manufaa, kwa sababu kusanyiko la wanadamu haliwezi kutatua shida yoyote. Nililelewa mahali walikuwa wanasema palipo na wazee hapaharibiki jambo. Walikuwa wanasema hivyo. Lakini katika karne hii yetu mambo yanaharibika machoni pa wazee. Palipo na Mungu ndio hapaharibiki jambo. Palipo na wanadamu panaweza kuwa na kasoro, maana mwanadamu ana kiwango chake, lakini Mungu peke yake ndiye hapimiwi. Ninataka nisungumze nawe neno fupi fupi tu, lakini neno ambalo naomba ukalielewe katika ibada hii ya pili. Nataka niongee nawe kuhusu maajabu ya upendo wa Mungu. Maajabu ya upendo wa Mungu. Ninajua tunaelewa baadhi ya maandiko ninayoenda kusoma, na tukiongea kuhusu upendo wa Mungu, labda kuna yale yanaingia kwenye mawazo yako. Hata kuna wengine wasomi wa Biblia tayari mmeanza kujua nitasoma wapi, maana mnajua topic ya upendo. Na kuomba usahau na ile unaojua, ukasikilize kama mtu hajawahi sikiliza ama hajawahi sikia ujumbe huu, kwa sababu yale ninaenda kuzungumza nawe si yale ulisikia, ni yale ambao ni mapya na ni yale ambao nimedownload kutoka mbinguni asubuhi ya leo, haijasikika mahali pengine. Kwa hiyo wewe usikie. Ufunuo wa neno la Bwana ndio huleta ufahamu wa Mungu, ili ukamfahamu Mungu na ukafahamu na neno lake likakuingie kwa undani. Itabidi upate ufunuo wa neno. Ufunuo wa neno ndio unaofanya mwanadamu aishi. Biblia ulio nayo hapa, kama nilio nayo hapa, iliandikwa zamani zile, na Biblia hii imejaa neno la Mungu kutoka mwanzo hadi Ufunuo. Lakini pasipo kufunuliwa yaliyoandikwa hapa, ukayasome kama Christian religious education, uko kwa darasa ya kusomea dini, hauwezi ukamfahamu Mungu. Unaweza pata kupita masomo na A na ukasemekana we ni mwerefu, lakini nisikilize, hata lecturers wanaofundisha mambo ya dini na hawajaokoka na hawana ufunuo wanaangamia katika dhambi licha ya degrees walizonazo za Biblia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimweleza akamwambia Shetani, imeandikwa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Naomba unisikize vizuri.
Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa katika Biblia, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa chake Mungu. Kila neno litokalo kwenye kinywa chake Mungu. Sio kila neno lililotoka, maana neno lililotoka ni hili limeandikwa, it is the letter. But neno litokalo, it is a continuous present tense. Sio lile lililoandikwa, it is not the letter, but it is the new revelation that keeps coming from the word of God on what is written. Ndio maana mstari wa Biblia unaweza ukausoma leo na mstari huu ukakubariki kwa njia fulani, kesho pia ukasoma mstari huo huo ukakubariki kwa njia nyingine mpya, kwa sababu neno hili liko hai na kila mara Bwana anapoleta ufunuo kwa neno hilo, basi unakuta unapata ufunuo mpya. It is that continuous revelation ambayo inafanya ufahamu Mungu. Kuna watu wanaokaa na wanadumu kwa yale waliosikia miaka iliyopita. Hawana ufunuo, maana hawana urafiki na Roho Mtakatifu. Sasa hiyo inafanya mtu adumu kwa jana, na vita vya leo haviwezekani na ujuzi wa jana. Naomba unisikize tu. Daudi alitembea na Mungu mpaka akaelewa ya kwamba nyakati zake alipokutana na vita alikuwa ni mtu wa ushindi, alikuwa na records za victories David. Lakini kila vita ilipokuja hakutegemea ushindi wa jana. Alienda mbele za Mungu akamuuliza Mungu kuhusu ufunuo wa vita vya leo, ili ajue kama ni mapenzi ya Mungu apigane ama ni mapenzi ya Mungu anyenyekee ama atoroke, because kutoroka ni strategy pia ya vita. Ala? Kutoroka pia ni strategy ya ushindi. Ni lazima umuulize Mungu. Unaweza muuliza Mungu, hapa kuna shida hii na hii, Bwana umeniambia niwe mjasiri, naomba nisaidie nikutane na hii shida kwa njia gani? Na Mungu akwambie mguu ikusaidie, toroka. Na utatoroka, na si kwamba wewe umeanguka. It is part of the strategy for success. Amen. I say amen. Yeah, it's a strategy. Usifikiri kila kutoroka ni uoga, hapana, ingine ni hekima. Paulo alipigwa sokoni na kwingine wakatokea wakapangiwa jama, na Paulo ana uweza wa kusema shindwe na ushindwe, lakini mahali pengine Mungu alimwambia hepa, rukia kwa dirisha. Nani apostle? Nani chief guest wa mkutano? Rukia kwa dirisha. You know, sometimes unaweza ambia Mungu, ai, hii nayo madaraka sitaibika. Sasa mimi ni pastor, mimi ni apostle, mimi ndio nategemewa na wagonjwa hawa wote, alafu nitoroke. Bwana anasema hepa. Wakati mwingine Yesu mwenyewe akapata ufunuo ya kwamba katikati ya maadui hawa wote hapa utaumia. Yesu akapata ufunuo, Biblia inasema akapita katikati yao na hawakumuona. Kujificha pia ni strategy ya mbinguni. Hebu geukia mwenzako mwambie, elewa ufunuo, usitembee na ujuzi. Sasa kama utatembea na ujuzi wa wakati, kama ni Paulo wakati alilaani ile roho ya uaguzi ilikuwa kwa binti wa Filipi, akaikemea yule binti akaokoka, wachawi wakashangaa. Sasa kama atakutana na shida nyingine afikiri nitatumia mbinu ya Filipi, na mahali hapo Bwana anataka atoroke, ye naye aanze kukemea, ataaibika. Na kuomba leo nikikuhubiria, Bwana akikusaidia na idea ya kutoroka, nikimaliza ibada hii, toroka. Amen. Tunategemea ufunuo, si ujuzi. Yesu alisema imeandikwa, mwanadamu ataishi. Kuishi ni kusema nini? Atafaulu, atasimama, ataendelea kutokana na kila neno litokalo. Hiyo ni kumaanisha ufunuo wa kila mara. Msimzoee Mungu jameni, msikae kwa sauti iliyochakaa, tafuteni sauti bichi. Usitembee na mafuta ya Roho Mtakatifu ya miaka 5 iliyoisha, imechakaa na fumbi. Usikae na dimi ambazo ni zile za miaka iliyopita. Utaanza kusikia wengine wakiongea na dimi, nayo unaanza kuiga, kama vile nimeona siku hizi watu wanasikiliza, wana watch TV, wanaangalia mhubiri yule influential, wakisikia vile anaomba kwa dimi, utawasikia kwa maombi hivyo hivyo tu mpaka unashindwa ni kujazwa ulijazwa ama ni copy and paste. Nasema usikae kwa mafuta iliyoisha nguvu. Hata gari ikiwekwa mafuta, ikifanywa overhaul na imwagwe oil, iwekwe oil ingine, ina mileage. Hizo kilomita zikiisha, hiyo oil imwagwe. Na kushauri mpendwa, tafuta uso wa Mungu kila siku ili Bwana akumwagie mafuta mabichi. Watu wengine wanashindwa na hali kwa sababu wanaoperate na oil iliyoisha nguvu. Bado wameokoka, lakini oil expired. Maana kuna vitu pia hata ya rohoni ina expire. Hata kuna dimi zina expire. Sasa ulijazwa ukiwa kijana, umeolewa, bado ni zile zile. My friend, hizi dimi zinabadilika. Tafuta Mungu. Wakati tuliokoka ilikuwa haleluya, saida saidia. Na hiyo ndio ilikuwa dimi. Ilikuwa inakuja kwa sura ya Kiswahili, saida saidia baba, lakini ilikuwa ya wakati huo, na yote ni neno moja, saida saidia. Leo hii bana, dimi zimekuja mpya. Tafuta mafuta mabichi. That's what I'm talking about. Amen. Naongea kuhusu maajabu ya upendo wa Mungu. Usizoee neno la Mungu. Tembea katika mafuta mabichi na ufunuo, na utapata ushindi kwa hali yoyote unayoipitia. Let's read a very common scripture but with a very powerful revelation. John chapter 3 and verse number 16. Si hiyo unasikia kama hakuna haja ya kwenda kwa Bible? Si unaweza isema tu off head. John 3 verse. Maana sitaki mazoea, maana mumeisema mpaka mkaiharibu. Nataka uende kwa Bible, maana kile kitu unasemaga huenda sio vile imeandikwa. Let's go to the Bible. Tusiende kwa vile tulifundishwa Sunday school. Yangu ya Kiswahili nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Ningeweza kuisema off head, but I have chosen to read from the Bible ili nikupe ufunuo wa neno kwa neno. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. For God so loved the world. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, na baada ya kuupenda ulimwengu, maneno yanayofuata yakapatikana, akatoa. Maajabu ya upendo. Mungu wetu tunamjua mno, Tunamjua Mungu mwenye nguvu, tunamjua Mungu asiyeshindwa, tunamjua Mungu aliye juu sana, Mungu muweza, Mungu mponyaji, Mungu atengenezaye njia mahali hakuna njia, na kadhalika na kadhalika. Lakini Biblia yangu inasema Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Nataka leo nikuletee Mungu upendo, na nitaongea juu ya upendo mpaka utamuelewa Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, na ni upendo usio na masharti, unconditional love. God is love. God is love. Mungu ni upendo. Ukamtafuta Mungu kwa mambo mengine, unaweza kosa kumwelewa. Lakini ukamwangalia Mungu na jicho la upendo, utamfahamu na utamuona. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Upendo ni nini? Hauwezi ukaelezea kwa mstari mmoja, ila tutafuata maandiko na utanielewa. Lakini katika upendo hamna kuangalia mabaya, maana upendo hautazami mabaya. Upendo huenda beyond mabaya, unaangalia mazuri. Upendo unakuzuia kuangalia juu, unaenda beyond the service, unaenda into the issues. Mungu ni upendo, upendo ambao haangalii yale mambo yaliyoko sahihi, yale mambo yaliyokufunika kwa sasa. Mungu upendo anaangalia beyond, anaangalia wewe uliumbwa kwa jinsi gani, ni nini umebeba ndani yako. Mungu hafunikwi macho na hali ulionayo sasa ili asione kusudi la maisha yako. Mungu kwa sababu ya upendo anapita kila ukuta wa vikwazo, anaangalia kusudi lake ndani ya maisha yako. Ah, my God. Mungu ni upendo. Ni upendo kwa kila ango utakayemwangalia nayo. Mungu hawezi toshea kwa kiwango cha mwanadamu. Mwanadamu amekosa upendo, ametafuta mengine yote, amesahau kuoperate katika upendo. Na upendo ndio siri ya kufanikiwa katika maisha ya ufalme. Maana ufalme hujengwa na upendo. Glory to God. I say glory to God. Glory to God. Upendo huona beyond the service if it is love in operation. Nikikuangalia, sitaangalia masomo uliosoma, sitakuangalia kwa maongeo unayoongea, sitakuangalia kwa mavazi uliyovaa. Mimi nakuangalia ndani yako kuna nini ambayo inaweza badilisha society yako. Na hiyo inaweza sababisha licha ya kuwa unlovable, unanikuta ninakuchagua, nasema ni wewe. Why? Kwa sababu siangalii the weakness, I'm looking at the potential. Hallelujah. I say hallelujah. Mimi mstari huu wa John 3:16 kwangu ni ajabu na ndio ufalme wa Mungu. Huu mstari ndio msingi wa ufalme wa Mungu. Maana Mungu kwa jinsi hii kubwa akaupenda ulimwengu.
Ulimwengu gani huu? Ni ulimwengu gani huu alipenda? Ulimwengu ambao walijaa wachawi, walijaa wenye anasa, walijaa wauaji wanamwaga damu bila hatia, wamejaa watu wanaooneana wivu, wanaoinukiana, wenye dhambi, wenye kuabudu sanamu. Aliupenda ulimwengu kama haujaokoka, maana aliupenda kabla ya kutoa mwanaye wa kuokoa. Alipenda kwanza. I say, kabla ya Calvary kulikuwa na upendo. Calvary ni matokeo ya upendo. Wokovu ni mazao ya upendo. Kama hangependa, hangemtoa mwanaye. Kwa hivyo lililo la muhimu katika maisha yako na Mungu ni kabla hata ya kufikiri juu ya dhambi, elewa pendo la Mungu. Pendo la Mungu. Pendo la Mungu. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie haleluya. Amen. I say amen. I say hallelujah. Glory to God. Wajua mimi na enjoy hii mahubiri. Sijui kwako wewe. Eh? Unajua shida yenu, mnatakaga kupendwa lakini hamtaki kupendana. Kama Esther angeongoza ile wimbo ya upendo ni mtamu wa kupendwa, sio wa kupendana, ungeona vile mngeruka hapa. Hebu niwekee hiyo wimbo dakika moja, uone vile wataanza kuchange mahali wamekaa. Niwekee. Wacha leo tuongee. Nimekwambia leo tunaongea vitu very simple, but it will change the way you think. Na nikiona nimekubadilisha vile unafikiria, ibada itakuwa successful. Sigojei ukiwa kiwete utembee, hapana. Nikibadilisha vile unafikiria ukitembea kama kiwete, ubadilishe, ninajua utaondoka kwenye ukiwete. So I'm changing the most important part. Upendo wa magegania. Magegania ni maajabu. Upendo wa ajabu alionipenda nao. Na anauliza, hata kama ni wewe ungefanyaje? Mtu anakufa kwa ajili ya kukupenda na hakuna kitu umemfanyia, umemtorokea na anaendelea kugharimika kwa sababu yako. Unaendelea kumhepa na anaendelea kwenda hasara kwa kukupenda. Let me tell you, wanaume wangependa wake zao vile Yesu anapenda kanisa, hakungewahi kuwa na divorce katika dunia. Nitarudia, wanaume mungependa wake zenu vile Mungu anavyowapenda, hakungewahi kuwa na kesi ya divorce. Kwani Mungu anatupendaje? Wakati tunamchukia, wakati tunamuudhi, wakati tunamtusi, wakati anatuvuta tunatoroka, tunatengeneza miungu ya sanamu, na ni yeye alituumba, anatulinda tuwe hai, na tunaabudu sanamu, haisikii wala haiongei, na bado anatupenda. Na wewe unasema ni chakula uliletewa baridi, ukaona ati huyo si mke anafaa. Wewe una kasoro, na kasoro iko ndani ya upendo. You don't love her. Upendo hauwezi angalia chakula baridi. Halo, geukia mwenzako mwambie shida yako ni moja, upendo. Unaangalia kuna vijana hawataki kuoa. We keti nao, wamegonga 30 years wanapitisha.
Na wanaswim kwa fellowship imejaa wadada. Tena wadada wamejazwa na roho kama hawa wanachukua video. Na unakuta kuna kijana ako hapo amepita, ako karibu kuexpire. Sasa we jamaa haujuagi youth age ni 18 to 35. Ukipitisha 35, you are not a youth. Na ukamuuliza, why? What is the problem? Unashindwa kujitetea, tukutetee. Anasema sijapata yule ambaye anatoshelesha moyo wangu. Na hawa wako wote? Hapana pastor, ninajua udhaifu wao. Wengine wanabishana, wengine wanakaa kama ndio wanaume. Sasa mimi kijana wa mama yangu siwezi kwenda kukaliwa na mwanaume wa mama yao. Mimi nakataa. My friend, upendo hauangalii mtu wa kukaliwa, unaangalia mtu wa kukufanya complete. Maana wewe kukaliwa si makosa, kwa sababu kiti isipokaliwa haiko kazini. Good for nothing. Upendo, naongea kuhusu maajabu ya upendo. Maajabu ya upendo. Mungu akaupenda ulimwengu. Ulimwengu ni akina nani? Waabuduo sanamu, walevi, makahaba, for lack of a better word. Si kwamba nataka nitumie matamshi mazito. Wauaji, walevi, na majina yote unaweza fikiria mabaya. Mungu akawapenda, akawapenda. Na wale anapenda, in natural credentials they are unlovable. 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 Na Mungu akawapenda. Alipowapenda akaenda beyond ya vile wanaishi. Pendo hilo la Mungu likabadilisha waabuduo sanamu, wakaja kurespond kwa upendo huu unconditional, the agape love of God. My goodness. Biblia inasema love covers a multitude of sins. But before I come to that, hebu sikiza hii na usikiza vizuri. For God so loved the world, then he gave his son. Haya. Biblia haisemi for God loved his son that he gave him to the world. The Bible haiongei kuhusu Mungu akampenda mwanaye wa pekee mpaka akampeana kwa dunia. Upendo haukuwa kwa mwanaye. Kile kilitoa mwanaye mbinguni akapeanwa duniani, si kwa sababu ya heshima za mwanaye ama uweza wa mwanaye ama nguvu za mwanaye. Hapana, ni upendo wa ulimwengu ulipunguza utajiri wa mbinguni ukaongezewe wale ambao wamependa. Love enriches the loved or the beloved. I want you to listen carefully. This will change the way you take things. Yale yote mema unayokutana nayo si kwa sababu ya bidii fulani umefanya, si kwa sababu ya Kazi fulani umefanyia Mungu, si kwa sababu ya kitu moja umetolea Mungu, ni kwa sababu ya upendo aliokupenda nao, amekusindikisha na vipawa. Unanisikiza? Lakini akaupenda ulimwengu. Immediately baada ya upendo huu unconditional, mali ya Mungu ikaanza kufuata upendo wake mahali ulipo. Glory to God. I say glory to God. No, I want you to listen. Upendo huwekeza. Love invests. Upendo huwekeza, it invests. Na kama tuna shida ya relationships ni kukosa true love, because true love invests. Inawekeza. Inawekeza. Mungu akaupenda ulimwengu. Sikiza maajabu ya huu upendo. Akapenda waabuduo sanamu, akapenda wasioingia kanisani, watu wenye dhambi ambao ni chukizo machoni pake. Akawapenda licha ya kuwa na dhambi ndani yao, akawapenda. Na upendo huo ukakamilika kiwango cha kwamba ukaanza kurelease goodies, zawadi. Maana upendo hupeana, hupeana, upendo hutoa. Akaupenda ulimwengu, the next step akatoa. Na alitoa nini kwa ulimwengu? Hebu nisikilize bana, hii kitu tamu. Alitoa nini kwa ulimwengu? The most expensive asset in heaven. The most expensive asset in heaven ndio alitoa iende mahali upendo wake huko. Katika mbingu, kama huna habari, hakukuwa na property ama creation ama anyone aliyekuwa more valuable than Jesus Christ. Hallelujah. I say glory. Nasema hallelujah. Hebu geukia mwenzako mwambie, hebu hesabu hii gharama. Hesabu hii gharama bwana. Nataka unisaidie tuhubirie mwenzako. Mwambie angalia hii gharama. Mbingu ilienda gharama kwa sababu ya Mungu kukupenda. Mbingu ikakosa mwana, ukapewa wewe ukiwa katika dhambi. If you would understand this kind of love, your life would be above average. You will not live an ordinary life. Kweli kabisa. Shida ile iko katika dunia ya leo ni roho ya Mafarisai. Roho ya Mafarisai ni ya namna gani? Ni ya upendo wa mdomo, lakini moyo uko mbali. Mnacheka na mtu hapa, lakini moyoni amekuchimbia kaburi, amekupangia jama inaitwa conspiracy, na mnacheka naye hapa. Daudi alisema katika Zaburi, wale niliotembea nao, wale tuliocheka nao, wale tulioenda nao katika nyumba ya Mungu, ndio waliopanga kunimaliza. Those are Pharisees. Mnakaa na mtu hapo na mtu huyo hakusikii hata. Mnashiriki katika huduma moja na mtu huyo mko mbali sana na yeye. Let me make it even tough. Mnalala bedroom moja, lakini nyinyi wawili mko mbali kama kilomita 1000. Hiyo kitanda ya futi 3 kwa 6, katikati yako na mwenzako kuna distance of 1000 kilometers. Na ndio maana anang'orota badala ya muongee.
Do you know right here? Tumejaa ndani ya hekalu hili, but nisikize. Upendo is a distance. Is a distance by itself. Unaweza kuta tumekaa hapa na kuna mtu ako kwa simu. Wanachat na jamaa ako New York. Wanapendana sana. New York, thousands of kilometers from here. And wako na flow hapa kuliko mhubiri ambaye ako hapa anamuona, lakini hatujadiliani kwa sababu the love is not with the preacher, the love is with somebody else 1,000 kilometers away. Munaweza keti nyumba moja, lakini kwa kweli hamko pamoja, kwa sababu love is not there. Love is the shortest distance. Yeah. It is the shortest distance because you can find you are so much in love with someone in China, but you feel good and you chat regularly than the somebody who is in your village. Because love is the shortest distance. It doesn't look at the natural distance. Love can bring somebody very far to get closer to you. Hii ndio maajabu ya upendo. Upendo hauangalii mshahara. Upendo hauangalii mavazi. Upendo humleta mtu bila kujali kiwango chake ni cha namna gani. Kwa sababu upendo ndio huimprove hali ya kawaida. Kwa hivyo upendo hauangalii vile ulivyo, upendo unaangalia moyo wako. Samueli alikuwa na wakati mgumu na Mungu wakati alitumwa kwa nyumba ya Jesse, akamwagia mafuta yule Mungu amechagua awe mfalme wa Israeli. Naye Samueli akienda pale akakuta wale wakubwa kuanzia Eliab wote wamepanga laini, maana wamekomaa kwa umri, kwa ujuzi, na Mungu akawakataa wote saba. Akasema hao wote siwataki, hata kama wamejitokeza siwataki. Akauliza Jesse, una mwingine? Akasema ako mbali sana. Let me tell you, huyu alikuwa mbali sana, ndiye Mungu alipenda sana. Love is the shortest distance. Mungu akamwambia Samueli, wewe una shida, unaangalia nje, na mimi ni upendo, napenda ndani, siangalii nje. Can I tell you something na usinichukue vibaya? Namna nilivyovaa hivi nimevaa, sijavaa hivi kwa sababu ya Mungu, nimevaa kwa sababu yenu. Gharama hii yote naenda ni kwa sababu yenu, si Mungu, si Mungu. Hata hawa vile wako smart, hata hii tai ulifaa ndio Roho Mtakatifu akupende? Hakuna, ni hawa jamaa. Aise, tumechoka na kwenda gharama sababu yenyu na hamupogezi. Nimevaa hivi hata kununua kiatu hiki. Mimi kama ni Mungu nilikuwa tuwe naye na nyinyi hamuko, ningekuja na kinyasa. Maana Mungu ananijua mpaka uchi wangu, ni yeye aliumba, na hatishwi na mavazi, anaangalia ndani bila mavazi. Unajua Mungu aliumba Adamu na Hawa, akawapenda mno na akawapa mamlaka. Nyinyi ndio wakubwa angani, duniani na kwa maji. Nimewapa mamlaka wakiwa uchi. They were naked. Anawapa mamlaka wakiwa naked. Anawabariki wakiwa naked. By the way, he blessed them when they were naked. Walipoonja dhambi, wakajua wako naked, wakaona nakedness kama aibu. Shida yetu ni kwamba ile urembo Mungu aliumba tuliona kama ni aibu. In fact, kama hatungekuta watu wakivaa nguo, unafikiri tungekuwa tunavaa? Why do you think wanyama hawavaagi nguo? Kwa sababu hawaoni aibu.
Kwa nini nyinyi mnavaa mpaka mnatumia pesa zote? Ni kwa sababu urembo wa Mungu nyinyi mnaona ni ai. Mũgũthĩnĩra hau inyuĩ. Mimi nakuuliza, Mungu alibariki Adamu akiwa amevaa kanzu? Alikuwa amevaa kola? Alikuwa na kiatu? Na akabarikiwa. Na akaambiwa zaeni na muongezeke akiwa naked. That nakedness ilionekana kuwa si baraka wakati gani? Wakati walitenda dhambi. Na ndio maana kwa sababu mko ndani ya dhambi, mtu akivaa mini skirt mumeanza kupiga kelele. Kwa sababu dhambi inaonyesha aibu. Na shida yenu wa Afrika, mnapiga kelele kwa Waafrika. Wazungu wakija na bikini hampigi kelele. Kiona mweusi mwenzako chuki. Tuondoke hapo. Upendo, upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu hauangalii kile mnaita aibu. Anaangalia the strength ndani ya mtu fulani. Nimetumwa leo nije nikwambie, wamekuweka mwisho ya list ya heshima kwa sababu ya masomo, nyumba unaoishi, gari unaoendesha ama unabebwa nayo, na wamekutolea marks, hauna heshima. Nimetumwa leo nije nikwambie kwa jinsi kubwa sana Mungu amekupenda hivyo ulivyo. I say Mungu amekupenda hivyo ulivyo. Narudia, amekupenda hivyo ulivyo. Ondoka kwa maoni ya watu, ingia kwenye maoni ya Mungu. Kwa jinsi kubwa hii Baba amependa Kariuki. Hata kama mtanichukia na mseme must go, Baba anasema must remain. Geukia mtu mwambie jivunie kupendwa na Mungu. Hii kitu bwana lazima tuelewane. Hii kitu si lazima tuelewane. Geukia mtu mwambie, hebu angalia vile unakaa umehurika. Na ni kwa sababu ya maoni ya majirani. Walisema ati huna mbele na huna nyuma. Na wewe unajua uko nazo zote mbili. Na uko mpaka na upande na upande. Lakini badala ya kuamini vile umeumbwa, unahoreka kwa maoni ya maneighbors. Wakasema ati wewe ni mweusi kama makaa. Na hiyo inafanya ununue manukato, ubleach uso wako. Wewe una pepo. Nani hajakuambia uliumbwa kwa njia ya kutisha tena ya ajabu? Na black is beauty, black is not a weakness. Hallelujah. I say hallelujah. Kwa maana jinsi kubwa hivi Mungu anakupenda. I say Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Na kwa sababu ya upendo wa Mungu kwako, wale maskuota wamekuzunguka wako karibu kuona cha mtema kuni. Kwa maana upendo haukuachi nyikani, upendo haukuachi peke yako, upendo una withdraw from heaven coming towards the beloved. I'm enjoying this sermon today. Maana kama kuna kitu nilikuambia Sunday, the ability to succeed in this life, or the secret of success in this life, is your ability to believe the truth. If you can believe the truth, you become a candidate of success. Because failure rests on the basis of deception. Mungu hakuumba mtu wa kulemewa na kushindwa. Hakuumba mtu huyo ndani yako. Kile kinafanya ushindwe na mpaka kitu ungefanya kwa urahisi kinakusumbua ni kwa sababu kuna uongo fulani uliamini. Amen. Si leo acha tuongee ukweli.
Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Pamepeanwa sababu yake ya kupenda ulimwengu. Kwa John 3:16 kuna peanwa the reasons za Mungu kupenda ulimwengu. Na kwa nini wewe unataka kucreate reasons? Wacha nifanye hivi ili Mungu anipende. Mungu hataki sababu ya upendo. Amekupenda unconditionally. Don't work for the reasons. They are not there in the scriptures. Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Yaani Mungu anawapenda mpaka the least in the society. They share the same love of God with those who are on top. Yaani Mungu anatupenda sisi wote. Baada ya kutupenda hivyo, akaanza kuandika check ziende kwa wapenzi wake. Check ya kwanza is the most valuable gift ever in history, and it is an all-time record. Hakuna kipawa kingine kitapeanwa kuliko hiki. Hakuna mradi katika dunia ama mbinguni uliogharimu hela nyingi kama mradi huu wa Mungu kukupenda. Maana alitoa the most expensive, the highest value, that is the life of his son. Na hakuna, hata iwe ni serikali, ulimwengu, ukikusanywa mali ya ulimwengu yote na iweze kujumulishwa pamoja, haiwezi katoshana na bei ya Bwana Yesu. Yesu bei yake bado iko juu. Mungu anakupenda sana, kwamba alilipia gharama ambao shetani hawezi kuchallenge. Maana shetani hana kipawa kilio na bei kuliko kile Mungu alitoa. God loves you so much. Nasema Mungu anakupenda sana. Narudia, Mungu anakupenda sana. Narudia tena, Mungu anakupenda sana. Na kwa sababu ya Mungu kukupenda, yaliyofuata ni yale tunaita benefits. Ndio mwimbaji akasema upendo ni mtamu kuliko asali. Upendo wa kujua umependwa. Let me tell you, I know, and don't ask me nilijulia wapi. All that a lady, a woman needs from the man is love, not money. It is love. Na kama kuna kitu kingine ataongeza juu ya love ni maturity. Because again, love ya mtoto is not predictable. Kile ambacho dada yoyote anataka kutoka kwa mume wake si kumnunulia gari. Unaweza mnunulia gari na asiiendeshe. Kile anataka kutoka kwako si pesa zako, ni moyo wako umpende. Unajua, in couples meeting tunafundishwa vitu nyingi ambazo ni secondary, sio primary. Unaambiwa mwanaume, ukitaka kukalisha ndoa yako, ikifika saa 12 ukuage umerudi nyumbani jioni, usiache mke wako akaage peke yake jioni. Lakini nakuuliza, kwani we ni kuku? Kuku na inaingiaga 5:30 inapendwa na mke wako? It is not the time you come back. It is your heart. You can even be in a far country and your wife will love you and will feel loved. It is love. Wake mmefundishwa akiingia kwa nyumba kama ni a womanizer na bra, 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 bra. Ati akiingia jioni, kutana na yeye kwa gate. Hey, mwambie honey, let me tell you, hata muite sugar. Kama hakupendi, sugar honey haitafanya hakupendi. Ati mutoe koti, mutoe kiatu, na jamaa ametrek the whole day, hiyo kiatu ukitoa itabidi utafute sanitizer. Na unaambiwa ukifanya hivyo, huyu mume wako atakupenda. And we have tried so many tricks, but unfortunately Get the analysis, they have not worked. Kunao wamechukiana na wamefanyiana vituko hivyo vyote. Naja hapa kusema it is love that will bring you together. It is not anything else. Amen. Hapo mnaonaje? Turudi kwa John 3:16. Alitupenda wakati tulikuwa mbali na yeye. Niambie, baada ya upendo huo tuko karibu na yeye? I'm asking you. Tulipendwa tukiwa hatujaokoka mpaka akatoa vipawa vya kutupenda. Na sasa tuko wapi? Hapa kuna mtu anaabudu sanamu? Si mko hapa kwa sababu mlirespond kwa hiyo upendo. Na aliwapenda mkiwa hampendeki. Lakini angalia matokeo ya upendo wa mmoja. Imejaza dunia na over 3 billion people, they are confessing that Jesus is Lord because of John 3:16. Na kueleza leo, upendo una gharama, gharimia na usiwe na haraka. Upendo huo si ujinga. Upendo huo utawaleta wote uwapendao, watakuja wazunguke katika meza yako. Shetani kile anatafuta, anatafuta kudilute upendo ili maajabu ya upendo yapungue katika maisha yenu. Shetani atajaribu attacks za kukuweka chuki, machungu ya moyoni, ili usipendane, ili upendo wako uwe diluted. Let me tell you, love ambaye inakuwa na sababu, it is not true love. It is not a hearty love, is a mind love. Upendo wa hapa unakuwaga na sababu. Ati nilikupenda kwa sababu ya walking style. That is fake love. Kuna mtu alipenda kiwete na akasema na yeye ndugu si kiwete, akasema huyu ndiye ninaoa. Sasa niambie, ni walking style alipenda? Love is unconditional. Ukaniuliza kwa nini napenda mke wangu, sijui. I don't know. But I love her that without her I have no life. It is unconditional. Hii kitu bwana, haikuwa, Mungu hakuangalia mnaenda kanisa aje. Mungu hakuangalia mnamwabudu aje. Mungu hakuangalia, maana mlikuwa hamko kanisani. Akaupenda ulimwengu kabla hawajaokoka. That is the love I'm talking about. Na hiyo love imetukusanya ulimwengu mzima. Tuko hapa. Jameni, Yohana alisema, watoto wadogo, kile tunachojua leo ni kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kesho hatujui kutakavyokuwa, lakini tunaelewa atakapofunuliwa tutafanana naye. Na wasihi wanangu wa kiroho, pendaneni mmoja na mwingine. Nasema ishini katika upendo. Usiruhusu chuki ama uadui katika moyo wako, maana Mungu ni upendo. Glory to God. I say glory to God. Last but not least, love is not easily offended. Hauwezi ukaoffend upendo. Hauwezi, hauwezi my friend. Haijalishi utafanya nini, hauwezi ukafanya upendo uwe na majeraha ama upendo upungue. Upendo ni wa milele na hauguzwi na makosa unayofanya. Sisi wanadamu ndio tunataka kuongea kwamba huyu ni mbaya, huyu hafanyagi hivi. Tunajua kukosoana, lakini Mungu ametupenda kiwango ya kwamba hafurahii kusikia udhaifu wako ukitajwa. Amen. I say amen. I say amen. Do you know upendo? Maana upendo ni wa uhusiano, ni wa relationship. Kwa nini unaketi chini na usikize mtu aliyejawa na pepo akikupa mabaya ya mwenzako na unasikiliza vizuri na ni mtu mko na uhusiana naye? Do you know you are giving the devil a chance? Don't listen to backbiters.
They are agents of the enemy. Ambia mtu, huyu ni wangu, ndiye niliyechagua. Hata awe mwenda wazimu, nitambebea dawa nikae naye. Why? Kwa maana huu upendo ni unconditional. Glory to God. This is the love I'm talking about. Let me read your scripture, then I close and we make a prayer. In Jesus' name. Amen. I hope you are enjoying. Mnanifuata lakini najua maana vile mmenikodolea macho na hii joto yote inaniambia mko na pamoja na mimi. Hii joto kama singehubiri hivyo, ningehubiria watu wananiombea. Lakini nashukuru Mungu kwa neema. Jameni, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Nasema wacha niweke hii point na niiweke vizuri. Amri zote 10 za Mungu, amri zote 10 za Mungu zimeamrishwa na neno moja, upendo. All the 10 commandments, they rest on love and they are commanded by one word, love. Yesu akazifupisha katika Luka 10 mstari wa 27, amri zote 10 akasijumulisha, akasema in summary zimebebwa na hizi mbili. Luke 10:27. And he answered and said, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor as thyself. Akasema kati ya hizi mbili, basi amri zote 10 zimebebwa hapo. Na hizi mbili is about love. Pende Mungu Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako, kwa nguvu zako. Namba 2, na umpende jirani yako kama unavyojipenda. Wapendwa, bila upendo hakuna mahali tunaenda. Maana hata amri zote 10 zinaendeshwa na gari inaitwa upendo. Waibaji wametuibia hapa kwaya, wakaiba 1 Corinthians chapter 13, wakasema bila upendo mimi ni kama mkebe mtupu usio na chochote, napiga kelele tupu. Hata nikanena na lugha zote, nikafanya miujiza na nifufue wafu, na sina upendo, mimi ni kitu bure. Napenda unisikize leo, afadhali ukose hera lakini usipungukiwe na upendo. Maana upendo hucreate. My goodness. Upendo uta create money. Upendo utakuubia unayohitaji katika maisha yako. Na watakieni upendo wa Mungu juu yenu. Nasema na watakieni upendo wa Mungu. Upendo usio na masharti. Mpende mtu kama mjinga. That is the love I'm talking about. Penda mtu kama mji. One day nikiwa mwana youth, kuna dada moja tulienda kumwangalia. Maana nikiwa mwana youth nilikuwa kama mzee wa kanisa. Nilikuwa sijaoa. Sasa tukatumwa tukaangalie dada fulani. Kwa maana mume wake alikuwa anafugwa jela, akitoka anakuja anaiba, anarudishwa ndani. Akitolewa tena anakuja anaiba, anafugwa. Sasa tukatumwa pale, lakini mimi kama mhubiri mdogo kijana, mimi nilienda pale nikisema Biblia inasema, na ninasoma hiyo, ya kwamba kama ni jicho litakuzuia kuingia kwenye uzima wa milele, ng'oa. Afadhali uingie ukiwa jicho chongo kuliko uende jehanamu na macho yote mbili. Kama ni mkono, kata, uende mbinguni bila mkono, lakini uingie uzimani. Sasa nilikuwa nimejawa na mashauri, nikaambia dada, sasa we ni mume wa aina gani uko naye? Mwaka moja unakaa naye one siku 4, alafu anakuja anatolewa hapa na bunduki na karibu wewe unauawa. Kwani ni yeye peke yake aliubwa? Sasa hiyo ilikuwa ni mimi. Tukaenda pale na of course nikamwaga ujinga wangu, nikasema dada, afadhali kuomba Mungu tuone kama hii ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ama ulifanya makosa.
Nakwambia yule dada alinikemea kama shetani. Akaniambia, sikiliza, huyu hata awe mwizi, hata awe jambazi, ama wacha kuiba, awe anaua watu, huyu ndiye wangu na simuachi. Na hiyo jela natembea kila siku kumpelekea uji. Nikasema hey, hey. Nikamwambia I was not serious. Maana ukishikwa shikamana. Nikaona hapa napigana vita ya kushindwa. Nikamwambia my sister, I was not serious. It's a slip of the tongue. Napenda upendo wa huyu dada na kuhubiria upendo huo, maana ni kama yule mama alimwagia Yesu mafuta. Yesu akasema popote injili itahubiriwa, matendo ya huyu yakatajwe. Penda mumeo hata kama ni wa aina gani. Unconditional love. She changed my heart. She changed the way I thought. And she contributed to me becoming a servant of God. Maana alifanya nimjue Mungu na upendo wake. Sema amina. Finally ni kwamba vitu ingine yote umeshikilia itaisha. It is only love that outlives all. Love outlives all other things. Vitu zingine zote mko nazo, jameni, zitaisha. In 1 Corinthians chapter 13, namalizia hapo, alafu nikuombee tutoe sadaka. Saa za ibada yetu ni nzuri yani sana, and I hope kuna kitu inakuguza, eh? Sasa ubaya wenu mnakaaga bali na wenzenu. Wewe mke wako ako kule Northeastern na wewe ndio uko kule South. Sasa na mko ndani ya kanisa moja. I wish mungekaa pamoja. Ningekufanyia ombi ukimshika mkono, umwambie hani, sahau ya jana, leo nakupenda unconditionally. Lakini sasa shida, yeye ako roho ya Northeastern. 1 Corinthians chapter 13. Chapter 13. Mstari wake wa mwisho kabisa ni mstari wa 13. Ili usisahau ni 1 Corinthians 13:13. Hautawahi sahau. Basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo, haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Sikize, ndoa itaisha. Kuitwa wife na husband ina mwisho. Huduma ina mwisho. Kazi ina mwisho. Hata tumaini na imani ina mwisho. Maana tukifika mbinguni hakuna tumaini tena, tushafika. Hakuna imani tena mbinguni, tutakuwa tunaishi na yeye. Lakini kuna moja ambao haitaisha, inaitwa upendo. Choose that which is permanent. Don't die with temporary. Go for the primary. Muulize Mungu akupe upendo. Kupitia kwa Roho Mtakatifu, Bwana ametunyunyizia upendo wake wa ajabu. Funika Bible yako, alafu uinamishe uso wako mbele zake Bwana. Bwana nakupenda, na upendo wake unatoa ukaingia kwa gharama ambao hakuna duniani. Aliweka record ya kutumia hela nyingi kwa mradi wa wokovu kuliko miradi yote ya dunia, kwa sababu ya upendo, upendo, upendo. Paulo akasema kwa Warumi, na upendo huu Hauwezi ukaondolewa kwako. Akasema tunajua hakuna lolote linaloweza kututenganisha na pendo hili la Mungu. Akasema je, ni mauti? Hapana. Ni shida? Hapana. Ni dhiki? Ni mateso? Ni nguvu? Ni mamlaka? Akasema hakuna linaloweza kututenganisha. Upendo huu ni permanent. Biblia inauita eternal love. Mungu hakupendi kwa sababu ya tabia zako. I'm sorry. Mungu anakupenda na upendo usio na masharti. Unapoinamisha uso wako, mwambie Bwana, leo nimekufahamu. Kumbe Bwana, shetani ananiambia haunipendi tena kwa sababu ya neno moja nilitaja, tabia fulani, tendo moja nilitenda, na shetani amenihubiria umenichukia. Kumbe shetani ni muongo, haukunichukia. Wanipenda na upendo wa milele, na hakuna liwezalo kunitenganisha na upendo wako. Kile unanihitaji mimi ni kutubu, lakini pendo lako kwangu ni la milele. Leo hii Mungu anakupenda sana. Leo hii Bwana anakupenda sana. Usisikie sauti ingine ya kwamba upendo wa Mungu unapungua kwako. Upendo wa Mungu uko juu, umejaa, unafurika. It is overflowing. The love of God is overflowing. It is never empty. It is always overflowing. Yeye anakupenda. Jipe moyo dada yangu, jipe moyo ndugu yangu. Wewe Bwana anakupenda kama alivyokupenda. Magonjwa hayatakutenganisha, mateso hayatakutenganisha, kukosa hakutakutenganisha, viwango vya maisha havitakutenganisha. Umependwa na upendo wa milele. Baba, nakuomba kafanye upya, renew your love with your children this afternoon. Renew your love with your children. You love them so much that you give your all and your best, that they may live well, that they may live well, and that they may be secure. I pray for that love to cover their hearts, that love to overshadow their weaknesses, that love to secure their lives, that love to come in between and give them a future and a hope in the name of Jesus. Kila uongo ulionenwa kwa masikio yao wa kujaribu kuyeusha upendo wako kwao, leo hii ninatupilia mbali uongo huo katika jina la Yesu. Naangusha kila matamshi yaliyo ya kuingilia upendo wa Mungu katika maisha ya wamama hawa na wazee hawa, wakatembee na ujasiri kwamba upendo wa Mungu juu yao ni wa milele. Wabariki na usimame pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Somebody say amen. Somebody say amen. Amina. Glory to God. Nyosha mkono, sema asante Baba kwa kunipenda vile nilivyo. Asante maana wewe si kama wanadamu, wamenibagua, lakini wewe unanipenda. Wamenihepa, lakini wewe wanipenda. Leo nasikia naweza kuendelea, kwa maana pendo la Mungu liko juu ya maisha yangu. Sema asante Yesu, asante Yesu. Sema kila uongo wa kusema sipendwi ninaukataa. Kila uongo wa kusema Mungu amenitoroka naukataa, kwa maana umesema hakuna liwezalo kunitenganisha mimi na upendo wako. Weka mikono yako, mpe Mungu mkono wa shukurani katika jina la Yesu. Naomba Watu wakuja kutusaidia kuchukua sadaka waje hapa mbele. Nimekumkaribisha Mama Purity ili aje atusaidie na kipindi cha kutoa sadaka na matangazo na hatimaye kwa mafuta aliyomwagiwa.